Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, story ambayo inaonekana hadi sasa hivi inashika namba moja kwa kuzungumziwa sana na mastaa mbalimbali wamejitokeza wakionyesha kuguswa na hiki kitu, ni kuhusiana na kitu ambacho Shilole jana aliweza kututonya kwamba katika ndoa yake anapitia manyanyaso, mateso, vipigo vya kila aina, yani chochote cha ukatili ambacho unakijua wanandoa wago anapitia, basi Shilole anaonekana kupitia kwenye ndoa yake hiyo, yeye pamoja na Uchebe. So jana aliweza kudondosha ujumbe ambao ulikuwa ni mrefu na akaweka kabisa pale kwamba yeye bwana pamoja na Uchebe ndo basi tena, hataki kumsikia Uchebe katika maisha yake kwa sababu ya manyanyaso na ukatili ambao Uchebe alikuwa anampatia siku zote kwenye ndoa yake. So nimetoka kukuletea story nyingi za mastaa, nimekuletea Zari, Mo Dewji, Ben Pol, unaona, na jana tukakuletea kuhusiana na kitu ambacho alikisema Mwijaku, Baba Levo, wote hao. Na sasa hivi bwana mastaa wamezidi kutiririka. Namuona hapa Elizabeth Michael Lulu, na yeye pia ameonekana kudondosha comment yake hapa, na mimi nikaona ni bora nije nikusanue tuone bwana nini ambacho Lulu yeye alikiandika na watu walisemaje, kwa sababu tunafahamu kwamba Lulu pia yuko katika mahusiano, au sio? Ya, yupo katika mahusiano ya kimapenzi yeye pamoja na boss wa EFM Majizo, unaona. So Lulu naye ameonekana kuguswa na hiki kitu ambacho Shilole ameonekana kufanyiwa au anaonekana kila siku waga anafanyiwa na Shilole na Uchebe ambaye ni mume wake, au sio? So Elizabeth Michael kama mwanamke na amejitokeza na kuandika kwamba yeye amekuja kucomment na kusema kwamba pole sana my sister, Mwenyezi Mungu akupitishe katika hili. Mwenyezi Mungu akupitishe katika hili. Ndo kitu ambacho Elizabeth Michael alikuja kucomment hapa. Naona watu ni wengi ambao wamekuja wakamsapoti Elizabeth Michael Lulu kwa kumwambia kwamba huyu hapa anasema kwamba ndoa hizi lo, sasa itakuwaje mwali wangu? Unaona, akasema kwamba ndoa hizi lo, sasa itakuwaje mwali wangu? Unaona, kuna mwingine anasema kwamba wewe pia unatakiwa uongee mai wangu. Unaona, watu wanamwambia Lulu kwamba wewe pia kama unapitia katika manyanyaso kama haya ambayo Shilole anapitia, basi inabidi ufunguke uongee, kwa sababu hata Shilole anasema kwamba yeye pia ilimkosti kwa sababu alikuwa kila siku anasisitiza wanawake wengine kwamba zungumzeni bwana, kama mnanyanyaswa na wanawake na wanaume wenu mzungumze. Unaona, lakini mwisho wa siku kumbe na yeye pia anateswa, lakini yeye anaficha ukweli. Na kwenye jamii yetu ya Kitanzania au ya kibongobongo ya Kiafrika, wapo wanawake wengi sana ambao wanapitia manyanyaso na wanatunza siri hizo. Unaona, yani wanapigwa na waume zao, wananyanyaswa na nini, lakini wanajaribu kuwa vumilivu kwenye ndoa. Jamani, mfunguke, mtakufa eti. He. Huyu hapa mwingine anamwambia kwamba Elizabeth Michael, eti na wewe huwa unadundwa. Wanamuuliza bwana kwamba Lulu we, kwani na wewe pia wagu unadundwa? Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, yani pole yake shetani haifai, kazi yake kuharibu ndoa za watu. Unaona kwamba yani pole yake shetani haifai, maana kazi yake waga ni kuharibu ndoa za watu. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu we, na wewe useme au unasubiri ya kufika shingoni kama ambavyo yamemfika Shilole. Watu wanamwambia kwamba Lulu we, na wewe funguka, usisubirie mpaka mambo yafike shingoni ndo ufunguke bwana, kama ambavyo alifunguka mwenzako Shilole. Kuna mwingine anasema kwamba lisemwalo show usijejuta baadaye, funguka na wewe pia mapema. Unaona kwamba lisemwalo bwana, lisemwalo show. I don't know nini ambacho alikuwa anakimaanisha, lakini anasema kwamba usijejuta na wewe inabidi ufunguke mapema, usijejuta kwa baadaye. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, shabiki wako nipo huku, nimemisi filamu zako mpya. Lakini pia pole sana dada Shilole kwa kipigo ambacho unapitia katika ndoa yako. Okay, kwa vimoja fulani vya kulia na kushukuru. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Elizabeth Michael Lulu, najuta mimi. Huyu ni Uchebe. Nadhani hawa ni watu ambao wametengeneza zile account fake.
Kwa sababu ya Uchebe, kwa sababu watu tunajua tena wanatembelea kiki. Kwa baada ya kuona kwamba Uchebe ndo asivi ndo habari ya mjini no trendi huku na kule, so watu wakaamua kutengeneza account fake. Sasa huyu hapa anajiita Uchebe na amekuja kusema kwamba Lulu najuta mwenzako, akaweka vimoji fulani vya kulia sana. Kuna mwana anasema kwamba Lulu na wewe unafaa uongee kama kweli wanayosema wambea ni kweli unachapwa. Wasanii wanafaa kuongea na kuelimisha jamii na sio kukaa kimya siku zote. Unaona watu wanamwambia kwamba Lulu, maana kuna wambea wanasema kwamba wewe pia wagu unachapwa, wagu unapigwa, wagu unachezea kichapo kila siku. So wanamwambia kwamba hebu funguka na wewe, usije ukakaa kimya, mwisho wa siku ukaja kujuta baadaye, maana wasanii kazi yao ni kuongea na kuelimisha jamii. Mwingine anasema kwamba Lulu, na wewe unafaa kusema ukweli, pumbavu kabisa, yaani unapigwa kila siku alafu unanyamaza. Unaona eh? Watu ni wengi ambao wanaamini kwamba Lulu waga anapitia manyanyaso, mateso ya kila aina pia katika maisha yake ya ndoa. Sasa sijui kuna ukweli hapo, lakini Lulu hayupo katika ndoa, yupo katika uchumba, au sio? Lakini sasa ndo hivyo, watu wanasema kwamba Lulu pia waga anapitia manyanyaso. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, na wewe tumesikia huwa unapigwa, paza sauti mama yangu. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, tunasikia eti na wewe ni muhanga wa haya, eti ni kweli? Kama ni kweli da Lulu, hebu funguka. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, na wewe bado kufunguka, kuna siku utafunguka tu. Unaona, aisee, comment za watu hapa ni nyingi, wengi wanamwambia Lulu funguka. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, sasa si mnaogopesha hiyo ndoa jamani, imekaaje tena? Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, sasa sinabidi na wewe uongee kwa sababu tunasikia mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba wewe pia wagu unapigwa. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Lulu, na wewe changamkia fursa, tiririka hapa, shauri yako, endelea kujibanza tu, ipo siku mambo yatakutokea puani. Ehe, kuna mwingine anasema kwamba Lulu, funguka jamani, kama unapigwa msikae kimya, mtachomwa moto. Oho, shauri yenu. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, pole sana, maana na wewe pia unapigwagwa kama mwenzako. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, hebu funguka ukweli mamaangu, usiogope mtu yoyote, usiogope kwamba atakufukuza wala nini, funguka. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, na wewe tunasubiri uvunje ukimya wako. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, na wewe toa tamko, usikubali upigwe kisa kuna hela. Marehemu Kanumba yuko wapi? Kama ni kweli unapigwa na bwana wako, achana naye, funguka na wewe pia. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, hebu acha kukaa kimya, funguka kutokana na situation ambayo unayo nyumbani kwako. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, bado wewe na wewe lini utatoka na kuongea ukweli? Mumeo anazifungua bahasha. Kuna mwingine anasema kwamba Elizabeth Michael Lulu, hebu na wewe unasubiri nini sasa? Tunajua habari zako na wewe pia, au bado kwamba tunajua habari zako na wewe, so bado wewe suni utajitoa tu muhanga na kufichua yote hapa. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Lulu, bado wewe tu sio kozi unatoa pole kwa mwenzio wakati wewe pia unapigwa kila siku. Unaona, hizo ni comment za watu jamani. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, amka na wewe bwana, wacha kulala. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, bado wewe tu tunakungojea. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, bado wewe, Mwenyezi Mungu akutie wepesi ile uje ufunguke mengi hapa, shauri yako utakufa ukikaa kimya. Kuna mwingine anasema kwamba Lulu, na wewe pia ni mwenzao, my dear, habari zako tunazo, ondoka, kama ni pesa tafuta zako, ipo siku na wewe utaandika haya ukisema ni mwenzio wakati tunafahamu manyanyaso ya kijinsia. Ondoka, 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 pesa zitakutoa roho Lulu. Ondoka kwa huyo, nenda kwa mwingine atakutia wepesi. Unaona, aise, hizo ni comment za watu aise. Lulu wamemsalia Lulu, wanamwandama kwamba naye bwana aondoke katika hiyo ndoa au hayo mapenzi ambayo yupo, kwa sababu si ndoa jamani, sorry, ni uchumba. Aondoke katika uchumba kwa sababu pia naye anaonekana kwamba waga anateswa, ananyanyaswa, anapigwa kila siku.
I don't know kama ni ukweli au rahasha, kwa sababu ni watu ndo wamefunguka. Uone maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.